Alitokea mwanasiasa mmoja kwenye taifa hili, nikazungumza naye, akaniita akaniambia, JESCA, nimefuatilia ziara zako toka 2021 baada ya kuapishwa kuwa mbunge 2020. Kote ulikokwenda unatumia gharama kubwa sana kwa wananchi, na kushauri usitumie gharama kubwa kwa wananchi, tunza fedha, cheza na wajumbe. Tunaelewana? Akanambia unapita njia ndefu mno, wewe tunza fedha zako, kipenga kikilizwa, kusanya wajumbe kama utagombea kupitia Chama cha Mapinduzi au chama chochote, tunza fedha kwa ajili ya kuwapatia wajumbe. Nikamsikiliza akaongea akamaliza. Mnajua nilichomjibu? Niwaambie? Niwaambie? Ni hivi, mimi ninateswa na kitu kimoja kikubwa na ninajivunia kukisema hapa mbele yenu. Nilimwambia yule kiongozi wa kisiasa kwamba kila nikisikiliza nafsi yangu, sauti ya ndani kabisa inaniambia timiza wito wako, na wito wako usijali tumbo lako, jali wananchi wako. Nataka niwaambie jambo moja. Mimi nikitaka kutumia fedha zangu kwenda ninakotaka ninatumia, na ni msingi niona huku. Toka mwaka 2021 nafanya hizi kazi, lakini kinachonitesa ni wito ulioko ndani yangu. Ninasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba fanya kwanza, timiza wito, timiza wito. Na nilimwambia yule kiongozi, nikamwambia najisikia kutoka rohoni, natakiwa nitumie wananchi, sio tumbo langu. Fedha ninazozitumia kwenye ziara kote ninakopita, ningeweza kuzitumia kwenda Dubai kufanya biashara, lakini ni msukumo ambao uko ndani ya nafsi yangu. Na ninataka niwaambie, kuna wakati nakuwa natamani vitu vizuri, lakini kila nikitamani nakumbuka kwamba nina sauti ndani inanisumbua, wito, tumikia watu wangu, semea watu wangu. Sawa sawa. Huo wito unanitesa ndani ya nafsi yangu, na ndio maana nimekwenda Ibaga, nimekuta wananchi wamechangia ujenzi wa kituo cha afya mpaka umefikisha milioni 93, wamepeleza milioni 3 kukamilisha ujenzi. Nikawachangilia milioni 4 kasoro, na sasa hivi wanatibiwa kwenye kituo chao cha afya. Kila nilikoenda ninafanya kwa sababu ya wito unaonisumbua kutoka ndani ya nafsi yangu. Kama nisipoyafanya haya ninayoyafanya toka 2021, nitakuwa nimepoteza sababu hata ya kuwepo duniani. Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi, sivyo? Kila mtu ana kusudi katika hii dunia. Mimi ninasikia kutoka ndani kwamba kusudi la kuleta duniani ni kutumikia wananchi. Ningeweza kutumia mamilioni yote ninayotumia kuleta magari yote hapa, misafara yote na michango ninayoitoa kufanya mambo yangu binafsi, lakini nayafanya kwa sababu ninaamini upo wito ambao ninautumikia. Kushukuru sana, nimefanya ufuatiliaji, nimegundua kuna miradi mingi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwenye kata yetu ya Nkalakala. Natumia fursa hii pia kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imetuchangia kwenye miradi muhimu kwenye kata yetu ya Nkalakala. Ninajua kwa miaka 3 mpaka 4 ambayo Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani toka mwaka 2021 mpaka 24,